Mtu asomi mmezalailika. Mtu anaapa eti Simba ikifungwa nakupa mke wangu. Na wewe mdogo wangu ALIKAMWE mambo unaweza. Mke wake niachie mimi. Wewe uwezi, wewe mpole, niachie mimi. Mtu wa sigara bwege. Ilo jinga ilo zuzu. Eti Simba ikifunga ikishinda nampa mtu mke wangu. Haya sasa. Haya. Na shemeji kajaa. Jibu langu shemeji kajaa. Shemeji kajaa. Shemeji, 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 shemeji. Ulisema Simba ikishinda tunafanya Simba ikifungwa unamtoa mke wako. Ninaye mimi mke wako. ALIKAMWE nimempa hela hizi hapa milioni 5, kwambia niachie mimi. Shemeji, shemeji kajaa. Shemeji kajaa. Una akili wewe Mwijaku, unaongea vitu, unaongea pumba. Wazungu wanakwambia unaongea hopeless. Na elimu yako ya mzumbe, una masters, unawadhalilisha wasomi. Una akili, unawapa vitu vya kijinga kwenye maisha. Eti Simba sijui nitatoa mke wangu, mtoe mke wako huko naye leo. Na kweli kuvaa masuala ndio watakupiga wewe, watu watakudunda wewe. Watu wewe, usiongeage ujinga kwa kupata contact shamba wewe.
Unakula Vunja Bei pale ya kusafirisha unataka kwenda nchi gani?
Kwa ajili yangu leo. Ndio naenda kumtangazia maduka yangu. Kwa hiyo namu safari kwa dawa zangu. Nchi nyingi kama tatu nakwenda kutembea. Mtaziona kesho kutwa. Unajua maisha ya dunia hii. Maisha hana mwenyewe. Usimdharau mtu duniani.
Sawa sawa. Shukrani sana Influencer Dotto Magari.
Oya, naenda Ulaya kuletea nini? Mashamba hao.
Asante. Hapa Vunja Bei headquarters hapa. Tuko na influencer Dotto Magari, mmoja kati ya watu wakubwa na wazito sana Dotto Magari.
Polisheni sana kulikuwa mnaniangalia mimi.
Akiwa amevalia dhahabu za kutosha, inakuwaje Magari? Uko vizuri?
Pambana maiki zenu bwana.
Uko salama lakini. Kwa muziki
Mnasemaje leo?
watu
Oya, kaida yangu mimi si mtoto wa tatu. Oya, town tatu, sawa. Yaani nikikwambia sawa, kaa mbali kitamia.
sasa. Kwanza niliona leo kuja kama una
Ya, shamba yule mluguru nesi kabila yake mshamba yule tajiri. Kanita leo ndio kwa milioni nilimkuta yake. Kuja nimkuta yule mshamba kamweka Mluguru. Kwa hiyo mimi niangalie kwa lako ndio mimi sina mpango na shamba kama wale. Yule tajiri mshamba yule alikuwa mshamba vile vile. Yule tajiri kwenye Kristo si Mluguru, watu wafupi wajui. Imevimba na kile kimekitia. Hela yake ujanja ujanja si analima yule mgaya. Kwa Morogoro kwa analima ufuta. Kwa hiyo la ufuta atuletea dharau, si anatugombanisha mshamba. Kwanza mimi siongee naye yule mtu. Nashangaa tajiri ananiita. Nikamwambia tajiri, swala zako za kulima ufuta usituletee matatizo hapo.
Ndio.
Moto soda kutokana na akaunti ya Vunja Bei tusepela
Sasa na moja kati ya kitu ambacho nimeona wewe umekiandika kwenye caption yako ni kwamba wewe Mwijaku umesoma, lakini umekuja kwa mimi ambaye bado sijapita darasani kugombania na milioni.
Haya gombania milioni na mimi sosoma. Nyie wasomi muangalie dunia inavyoenda mbio.
Na Yanga usepele
Yule ana masters kapoteza muda, sijui Mzumbe wapi, kasoma na watu mpaka wengine sasa tuambiwe wako ngazi za juu.
za nini
Leo ananikimbiza mimi milioni sosoma. Ndio mjue elimu haina mwisho, mjitahidi kusoma. Mimi yangu ni hilo tu. Lakini leo mmeaona ya kidunia. Alafu nakulaumu wewe mshamba tajiri ulioniita. Usiniite tena siku nyingine. Kwanza nishakufuta namba yako, nishakublock mshamba mgaya wewe. Neno lako kulima ufuta Morogoro hiyo.
Sema neno kwanza kwenye tukio hili la Vunja Bei hapa, kukutanisha watu wengi kwa pamoja, kufurahi, kula nyama, kuangalia dabi ya Simba na Yanga.
Oya, ili tamasha tulilipanga siku nyingi kwa sababu tunazindua pabu yetu kubwa kabisa ile pale Vunja Bei Pub.
elata bengpa yo tena emotion anasema wewe bado ni Simba wala si
Sawa. Kwa hiyo tumefanya kama vile tafrija kwa kuwafurahisha wananchi wetu. Unajua Vunja Bei mfanya biashara mkubwa, ana watu wengi, sawa, ana noteki kubwa duniani.
wasalimie watu kidogo, pesa la Mungu wasalimie.
Kwa hiyo lazima akifanya vitu hivyo wanakuja watu muhimu.
Umecheza Simba, umecheza Yanga,
Kuna watu wengi hawajaalikwa wamezuiliwa mlangoni. Hapo wako waheshimiwa ndani, kina Nikki Mbishi, sawa bwana, kwa wilaya, nani nani, viongozi mbalimbali wapo, Niki wa pili, sawa.
Wa pili, yeah.
pesa iko
Kwa hiyo watu wengi wapo, viongozi mbalimbali. Usifanye mchezo Nikki wa Pili kuja hapa.
Sio swala dogo.
Mkuu wa wilaya yule.
bien
Sio swala dogo, ulinzi wa kutosha, serikali ipo hapa. Kwa hiyo watu muhimu wapo, viongozi ndani. Kwa hiyo ndio maana tukafanya kama vile kitu cha VIP fulani, waheshimiwa tu.
Watu kajambanani wote wamezuiliwa swali. Yaani hapa wamealikwa waheshimiwa tu. Ni wenyewe mmepata bahati waandishi wa habari kwa sababu ni watu wa serikali. Lazima muwepo sehemu kama hii, kwenye jambo kama hili. Kwa hiyo ni watu wote wamealikwa na waheshimiwa na wasanii basi. Wasanii mbalimbali. Hivyo hatujataka mambo mengi. Si unajua mjini hatutaki kupress sana. Kila mtu na mtu wake.
Okay. Sawa. Na moja kati ya kitu ambacho jinsi ambavyo kwa matamasha ya wasanii kuperform katika uwanja wa Taifa, mashabiki wanasema wasanii wa Bongo bado hawajui kuperform vizuri. Wapi ndio influencer bwana?
Oya, nikwambie kitu.
Wapi?
Tatizo mashabiki wa Bongo mnashindwa kujua. Msanii ukishamlipa hawezi tena kufanya ile kazi ya moyo. Msanii mfanyishe kazi, akishamaliza ndio mlipe. Haya makampuni yanaanzisha matamasha wanamlipa mtu kabla hajaingia jukwaani. Kwa hiyo mtu akishachukua hela yake ndani ya siku mbili, kwa akija pale anaimba kwa kulinga, akishakula sigara yake anaimba kama nyimbo mbili zozote. Hawezi kumfanya kitu yeye akashaingiziwa. Lakini wenzetu Ulaya ukishamaliza kazi ndio unaingiziwa hela. Kwa hiyo nyie matajiri msiwalaumu wasanii, tukulaumuni nyie matajiri kelele.
Endapo matokeo yatakuwa ndivyo sivyo, naomba msiniache. Matokeo yakiwa ndivyo sivyo, nyinyi mtakuwa watetezi wangu, mtasema nilikuwa unsound mind. Maanake kisheria hiyo iko, nilikuwa unsound mind, subsection 2 ya Penal Code ya mwaka 2014 inakuruhusu ukiwa unsound mind kuzungumza kitu ambacho hakistahiki. Kwa hiyo ndugu zangu mliokuwepo hapa, baada ya dakika 90 mambo yakiwa ndivyo sivyo, mtasema kijana yenu alikuwa unsound. Unsound. DJ wape raha watu wa enjoy. Nimelipa kila kitu. Bwana DJ shika, mtu mzito anaingia, njoo hapa mgani. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Watu wanamchukulia poa sana huyu, njoo. Mabibi na mabwana, huyu ni tajiri. Nikimposti watu wana comment upumbavu. Katika watu wana watoto wengi huyu hapa. Hiyo tukiinyungua hiyo ni nomino au kivumishi?
Haipo kwenye msamiati, kwenye kamusi yoyote hiyo.
Kwa ni kivumishi iko kuba babake. Kwa nikisema Joh Makini kuba babako.
Maanake unyama nimeua yani.
Hatari.
Sasa hapo Mwijaku wewe umeikwepesha kidogo.
Umoto. Wala. Hana shida huyo.
Ukiweka babake tena inakuwa shida hapo.
Ngoja kwanza. Tuliwaambia kuna warembo. Unamjua huyu wewe? Tulia, hajawahi kuumwa UTI huyu.
Nilijua tu.
Hajawahi kuumwa UTI. Niambie mambo.
Nilijua tu.
Mambo, ongea kidogo, watu wanakujua wewe ni mkali. Mambo vipi? Mambo? Mtu wa maana kabisa mtoto huyu. Simba hapa. Tunapiga ngapi leo Yanga? Niambie.
Hivi Yanga wenzangu, kwani wapo wapi?
2-1.
Mbona tunaonewa?
Basi, ameshaweka wapi?
Hivi Yanga wenzangu, mbona kama tunaonewa hivi?
Sio mnaelewa.
Eh?
Sio mnaonewa, mjiamini.
Afu mjavaa hata jezi bwana, au tajiri aliwakataza?
Sogea. Sogea niongee na mashabiki wa Simba hapa. MC Petit. Nipe kipongo, nipe kikongo, mwengi saba.
Lelo tozobeta bango Simba eza ekipe monene ya Tanzania, lisusu eza te. Soko oyinaka Simba, oyinaka vie ya Tanzania, oyinaka vie. Ukichukia Simba unachukia maisha. Merci.
Merci beaucoup. Ndio wangu nakupa kodi za meza za kwenda kusalimia. Maana umekaa unasalimia watu ambao sio line. Kushoto kwangu kuna mtu anaitwa Frank Knows. Nenda kasalimie. Mbele yangu hapa Joh Makini, Vunja Bei kwa hapo. Garabii ni tajiri sasa hivi. Watu walikuwa wanasema analelewa, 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 analelewa wapi? Wanamwona kila siku anapata hela tu. Alafu mchezo wa kufuatilia laini zangu, nimeenda Iringa, umeenda Iringa. Nimechukua chuma kile na ukachukua chuma kile. Hebu acha tuliza mdogo wangu. Yaani usione nimeshika line nimeitambulisha, yumo nyuma. Bwana, hiyo nimekupa line za kusalimia. Niko na shabiki wa Simba hapa. Hapa ni mwendo wa kula, kunywa, kula nyama. Tajiri amefunguka. Mambo vipi?
Asiye fresh kabisa.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Six Soccer.
City Soccer. Yaani ile chache chache ngapi?
Hao bwana tunawapiga tatu, watajifua sana, wataturudishia mbili.
Kuba babake. Semeni kuba babake.
Hivi kwani wana Yanga yuko wapi? Hebu nyosheni wana Yanga mikono niwaone tuone.
Wewe unaijua UTI wewe?
Yanga. Yanga mpo wapi?